Kuna nguvu ya urejesho. Hali yoyote, pengine sijataja hali yako, lakini Roho Mtakatifu anajua maisha unayopitia. Kuna hali ya kuliwa, haiko salama. Kesho na kesho kutwa hauko salama. Ameongea hapa kijana, unaweza ukaangalia umri wake, lakini Mungu amemtuma ili mambo yaliyoharibiwa yaweze kurejeshwa tena, vitu vilivyoliwa viweze kurejeshwa tena. Na neno la Mungu limeachiliwa kwa kinywa chake kwamba Mungu hurejesha hali ya mwisho, huwa inakuwa bora kuliko ile ya kwanza, kwa sababu Mungu hutangaza mwisho kuliko ule mwanzo, na Mungu hufanya utukufu wa mwisho kuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Mungu anafanya vitu vya mwisho kuwa bora zaidi, wala usikate tamaa. Mungu anaenda kurejesha hali yako. Repashande usi. Wakati wewe unaendelea kuimba, wewe mtu wa Mungu pale ulipo, endelea kupita hapa mbele, endelea kupita hapa mbele. Yes. Rejesha ili tena wakati anarejesha ili tena wakati unaweza ukapita mbele, arejesha hii. Unaweza ukapita mbele, wakati ni mzuri. Zaburi 107 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema Mungu ulituma neno ili kumtoa mtu kwenye maangamizi. Neno ya mkini linakuwa na kusudi la mtu huyu mmoja ili kukutoa mahali umekwama. Hebu kila mmoja aende mbele za Mungu. Ninaomba ufunge macho yako kwa uaminifu kabisa na unyoshe mkono wako juu, hata sisi tulioko hapa mbele. Mkono wako wa kushoto ushike kifuani, mkono wako wa kulia unyoke juu. Mwambie, e Mungu, nimesikia neno lako, nimekuja kwa ajili yangu. Kuna vitu vimepotea, kuna vitu vimeliwa. Vilipoliwa na nzige, matundu yalibaki, lakini palale akaja akamalizia, lakini madumadu akaja akamalizia. Wadudu hawa wote waliotajwa, hakika nimeona neno hili ni langu. Ninaomba Mungu liye hai usikie maombi yangu ya toba. Ninatubu mbele zako, unisamehe pale ambapo dhambi yangu ilikukasirisha hata kufikia hali hii, ukaruhusu walao wamekula maisha yangu, wamekula uchumi, wamekula ndoa, wamekula hali yangu ya kiroho. Ninaomba Yesu unisamehe, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, unasamehe dhambi na wala uzikumbuki tena zote ambazo nimekutenda kwa kufahamu au kutokufahamu, mahali nilipojiingiza. Ninaomba e Bwana kujitoa sasa kwa yako iliyo safi isiyo na majuto. E Mungu, kwa kuwa kulikuwa mlango, sasa mlango ule umesababisha majeraha na uharibifu mwingi. Mungu wa urejesho, ninaomba e Mungu ukanirejeshe yote yaliyoharibiwa, yote yaliyoliwa. Ninaomba Bwana unirejeshe tena kibali chako, upako wako, neema yako, Kwa imani, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, rudisha tena, rudisha tena hali yangu irudi tena, wokovu urudi tena, furaha iliyoliwa irudi tena. E nafsi yangu, pokea furaha, pokea amani, kila kilicholiwa kirudi sasa kwa jina la Yesu. Hebu omba mwenyewe, omba mwenyewe, unajua yaliyoliwa. Nafsi yako inajua, nafsi yako inajua, nafsi yako inajua. Asante Yesu, unajua kilicholiwa kwa mtumishi wako.